Vipi mwana chifu?
Maana muone kule.
Mheshimiwa,
Nimepokea. Unaitwa nani?
naitwa Kalekwa,
Unafanya nini hapa?
nachota maji
Unakaa wapi?
hapo nyumba ya kwanza njia panda.
Sawa. Ushamaliza kuchota maji?
Ndio nishamaliza.
Hebu msogezee. Sasa ukimaliza shughuli zako zote baadaye na shida nawe.
Mazungumzo gani mtoto wa chifu?
Hiyo sio ombi. Ni amri. Sawa. Tuishe.
Abe, nipo huku. Vipi mdogo wangu?
Salama dada.
Mbona umechelewa sana kisimani?
Dada, nilipomaliza kuchota maji, mtoto wa mfalme si akaja? Akaniambia ana mazungumzo na mimi.
Mazungumzo gani hayo tena?
Mimi nilivyomuuliza akaniambiaje ni amri si ombi.
Mtoto mdogo mno kama wewe ana mazungumzo na wewe.
Ila dada, hizi mbazi leo tunakula na nini?
Usijali mdogo wangu, kapika bonge la ubwabwa na mbaazi.
Au nikaanza kutwanga mpunga?
Kaanza.
Baba,
Na mwanangu.
kuna jambo nataka nikueleze. Katika kijiji hichi kuna binti nimempenda sana.
Binti gani?
Huyo binti na mwanamuita Kalekwa.
Ah. Kalekwa.
Ndio.
Basi inavyoonekana kabisa kwamba mawazo yetu yameendana. Kwa sababu hata mimi kwenye mawazo yangu nilikuwa nafikiria na nawaza kwamba huyo binti ndo awe mkeo mwanangu.
Sawa sawa. Sawa sawa baba.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba umempenda.
Baba, nimempenda mno sana. Ananiumiza akili. Ninahitaji kwa njia yoyote na kwa gharama yoyote ambayo unaotumia kama wewe chifu katika kijiji hichi, awe kwenye kaya hii.
Basi usiwe na wasiwasi mwanangu. Sasa nikwambie kitu.
Ndiyo baba.
Kwa hilo ondoa shaka.
Sawa sawa.
Unajua kwa sababu gani? Wewe ni kijana wangu wa kiume.
Sawa sawa.
Mimi ni chifu.
Sawa sawa baba.
Endapo mimi nitakufa, wewe ndio utakuwa mrithi wa hiki kijiji.
Sawa sawa.
Sasa inahitajika uoe binti mrembo aliyekupendeza wewe na niliyempenda mimi mzazi wako.
Sawa.
Umenielewa vizuri hapo eh?
Sawa baba.
Kwa hilo ondoa shaka. Nitakachokifanya mimi nitawatuma hawa walinzi
Sawa. Sawa baba.
wakamwite dada yake na Kalekwa ili aje hapa tuje kuliongelea hili swala.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa baba. Mimi nimekuelewa baba. Najua utanifanyia kwa kila kitu ili mradi ili swala liwezekane.
Hilo halina shaka.
Sawa.
Ila angalizo langu hili moja.
Sawa sawa.
Utakapokuja kuoa mke inatakiwa uwe mwanamume jasiri, yani uwe na sauti ndani ya nyumba, sio mwanamke akutawale.
Nimekuelewa baba.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Nimekuelewa baba.
Basi kama hivyo ndivyo.
Mpenzi wangu Naviwe.
Niambie.
Leo nimefurahi sana kwa siku ya leo.
Kweli.
Kweli. Katika siku zote ambazo nimefurahi, leo nimefurahi sana.
Kweli.
Kwa sababu umekuja wakati mwafaka na ule ambao niliupanga au niliotarajia. Nakupenda sana Naviwe.
Nakupenda pia.
Kweli. Ila nina kitu nataka nikwambie Naviwe.
Nina imani kwamba unajua katika hiki kijiji kuna wasichana wengi sana. Sawa? Ila mimi moyo wangu upo kwako.
Sasa nitaamini vipi jamani?
Unataka nikufanyie nini? Ila na kitu nataka nikifanye.
Kitu gani?
Nina imani kwa babako ni mkali sana hapa kijijini, yani Simba. Ila nitakachotaka kukifanya kwamba nataka nilete barua kwenu.
Nitafurahi.
Sawa? Wewe mimi ni hivyo. Hizi habari za kudonyoana donyoana kuibiana ibiana hivi mimi waga.
Kweli.
Sawa. Nina imani hata pale mama yangu akikuona safi. Au vipi?
Hiyo siku nitafurahi.
Kweli. Usiwaze. Mimi niko pamoja na wewe.
Sawa. Ila unajua nini? Hizi muda ushaenda sana.
Ah. Kweli hata mimi nauona umeenda. Ulikuwa unasemaje sasa?
Vijakazi wangu nimewacha muda mrefu pale. Walinzi wa chifu wakipita wakiwaona itakuwa
Sio vizuri. Sawa, kwa hilo mimi siwezi nikapinga hata kidogo. Mimi acha nikuruhusu tu uende.
Sawa.
Sawa.
Bye.
Nakushukuru sana kwa kunizalia binti mrembo aliyefanana na wewe. Lakini pia nakupongeza kwa kunizalia kidume cha mbegu kinachofuata nyayo zangu. Unajua
Heshima yako chifu.
Nimeipokea.
Heshima yenu. Nimeitikia wito wenu.
Nimekuita kwa swala hili moja, ni kukupa taarifa. Na hiyo taarifa sihitaji ipingwe. Sawa? Kijana wangu, mtoto wangu wa kiume anahitaji kuoa. Na chaguo lake na la kwangu mimi lipo kwa mdogo wako Kalekwa. Kwa hiyo muda wowote, wakati wowote, Kalekwa anakuja kuolewa na mtoto wangu.
Lakini chifu, mbona mdogo wangu bado ni mdogo sana?
Hey! Usinishawishi nikupige kibao. Nimekwambia hii ni amri, sio ombi. Hivi nikuulize swali. Umesahau au ni jeuri? Hujui mila na tamaduni za kijiji chetu? Umezisahau mila na tamaduni za kijiji hiki? Binti yoyote ni lazima afanyiwe tohara, awe amekuwa awe mdogo. Na binti yoyote atakaye barehe, huyu ameshakuwa, anaweza kuolewa hata na mwanamume wa miaka 100. Mbavu mkubwa. Hii ni amri, sio ombi.
Vipi mwenzangu, mbona nakuona hauko sawa?
Ni kweli sipo sawa. Tokana hapa kijijini mtoto wa mfalme anataka kumuoa mdogo wangu.
Mtoto wa mfalme Chitema anataka kumuoa mdogo wako?
Ndiyo.
Mbona bado umri mdogo sana?
Yaani wewe acha tu.
Vipi naye kuhusu mambo ya nini ya kufanyiwa tohara kwa mabinti hapa kijijini?
Yaani hilo swala mimi ndo sijalipenda kabisa na wala sijaliafiki kabisa. Yaani silipendi swala hilo.
Ni kweli hata mimi mwenzio nyumbani kila siku nagombana na mme wangu kuhusu swala hilo hilo la kufanyiwa mtoto tohara. Mimi mwenyewe na binti yangu anatakiwa kufanyiwa tohara. Yaani mimi mwenzio hilo swala nalipinga na silitaki hata kidogo.
Mimi sijaliafiki na wala sijaelewa nini kinachoendelea, lakini silipendi swala hilo, yani silipendi kabisa.
Ukeketaji wa watoto kwa wanawake liwe hakuna.
Sawa.
Sawa.
Haya, tuondoke basi, tumeshajaza maji.
Haya. Mwanangu sikubali afanywe tohara. Tena sikubali kabisa. Wewe umeona lini mtoto wa kike akafanywa tohara? Tena sikubali kabisa, nishakwambia.
Hivyo kweli mwanamke wewe una akili kweli? Yaani tunazungumzia ndani wewe unatoka nje. Unampa faida nani?
Mimi nishasema iwe isiwe mwanangu akeketwi. Haiwezekani mtoto wa kike akakeketwa. Wewe umeona lini mtoto wa kike akaenda jandoni?
Nasema hivi, mwanangu mimi atakeketwa. Iwe isiwe atakeketwa. Nasema hivi, wewe kwanza mimi sina ukoo nao. Wewe Kinovuge mimi Kiswamula. Wapi na wapi? Mwanangu mimi atakeketwa.
Hata kama iwewe kinovuge mimi kisemula, lakini haiwezekani mwanangu akeketwe. Tena sikubali na swala hilo.
Kwanza usinicheleweshe muda wangu. Nataka kuwahi kwenye mishughuliko yangu. Umenielewa? Mwanangu atakeketwa.
Sasa we nenda, lakini mimi nimekwambia kabisa mwanangu akeketwe. Kama nimebeba mimba mimi tumboni mwangu miezi 9, mwanangu akeketwe. Haiwezekani kabisa mwanangu akeketwe. Roho kwanza sikubali kabisa na hilo.
Maana hizi habari tangu umezipata unaonyesha kuto kujali kabisa, yani hazijakushtua wala hazijakuumiza.
Hivi una akili timamu kweli wewe mke wangu? Nimeshakueleza maswala ya kipumbavu ya ukeketaji yameshapitwa na wakati. Bado unafuatilia unataka nini?
Yamepitwa na wakati, wakati umeupitisha wewe. Hii mila ya tangu enzi na enzi, vipi wewe useme leo amepitwa na wakati?
Nimeshakwambia mke wangu, maswala yako ya kipumbavu mimi sitaki. Maswala ya ukeketaji yameshapitwa na wakati. Bado unafuatilia unataka nini?
Siwezi kuyaacha, nitayafuatilia mpaka mwisho. Leo hii unaona upumbavu eh? Mila zilizokukuza leo unaona upumbavu wewe. Tutafanya mwanzo mwisho, tutafanya mila.
Sasa nakwambia hivi, wewe upumbavu wako kama unataka kuendelea nao, endelea na huo upumbavu wako, niacheni mambo yangu. Pumbavu wewe.
Mnajua hili swala mimi linaniumiza kichwa sana, kwa sababu haiwezekani binti mdogo kama yule aolewe na mtoto wa chifu. Yule bado mdogo mno. Kwa hiyo mimi hili jambo silipendi kabisa, wala siliwezi kulikubalia. Sijui nyinyi mnasemaje kuhusu hili.
Sawa mkuu, hata mimi swala hili jambo hili halipo sahihi. Kwa hiyo mzee wangu, nakuomba tufanye chini juu ili mradi upate kumuokoa yule mzee.
Mimi nimekuelewa. Chitema hawezi akaamua binti mdogo kama yule. Na Kalongo bado mdogo. Kwa chini juu tumtoroshe hichi kijiji ndio kijiji cha pili.
Sawa. Sasa mimi nawategemea nyinyi vijana, kwa sababu nyinyi bado vijana na mna nguvu.
Sawa sawa.
Jambo hili mna uwezo wa kulifanya.
Sawa sawa mkuu.
Mtamtorosha, mtampeleka katika kijiji cha pili kwenda kumficha ili hili jambo lisifanyike. Sawa?
Haina shida. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Silazi damu.
Hata mimi mkuu naungana na wewe. Lazima tumuokoe.
Dada, dada. Mbona umetoka chumbani umekuja kukaa nje hapa peke yako?
Acha mdogo wangu na mawazo.
Mawazo gani dada?
Nimetoka kwa chifu. Chifu ananiambia kwamba mwanae akuoe wewe mdogo wangu. Lakini mimi nilimwambia chifu, mbona mdogo wangu bado ni mdogo sana umri wake. Jibu alonipa ameniambia kwamba hii ni amri, sio ombi. Lazima ataolewa tu.
Mimi sipo tayari kuolewa na mtoto wa chifu. Tena sipo tayari kabisa. Tena dada, mimi nahitaji nikimbie hapa kijijini.
We, ukitoroka mdogo wangu afu itakuwaje? Au mimi umeniweka kwenye mazingira gani? Tulia mdogo wangu, tuone linalotokea nini.
Siwezi kukaa katika kijiji hichi.
Mdogo wangu, utakapoondoka mimi.
Ile swala najua kesho ndio linafanyika. Imewadia. Nadhani kesho ya kufanyiwa tohara mwanangu.
Hivi mme wangu, kila siku ugomvi huo huo hauishi. Ugomvi utaisha lini? Yaani mimi sikubaliani kwa swala hili la mwanangu kufanyiwa tohara. Wewe maana wapi mtoto wa kike anafanyiwa tohara?
Nimesema hivi, jambo hili halina kipingamizi. Ishia hapo hapo. Mimi maneno yako hayo nishachoka. Hivi wewe unanifanya kama mimi shetani au mwene mbago? Karibu dada.
Karibu wifi.
Karibu. Karibu dadangu.
Asante kaka. Habari za hapa?
Ah, hapa kwema tu, shemeji ya jambo.
Ajambo.
Za nyumbani wifi.
Nzuri wifi, vipi mlivyoamka?
Kwema, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Haya, watoto wameamkaje?
Hawajambo.
Ndiyo. Kaka, mimi nimekuja. Kuja kwangu huku nimekuja kuuliza. Maana ile siku ni kesho. Maana watoto wote wamefikishwa kule, lakini mwanangu hayupo kule. Vipi?
Nasema dada, ile siku iko pale pale. Ila hapa kuna kamgogoro kadogo. Afadhali umekuja umwelimishe mwanamke mwenzio.
Sawa sawa. Haya, vipi wifi?
Wifi. Yaani mie kwa swala hili la kufanyiwa tohara mwanangu haiwezekani. Na umeona wapi mtoto wa kike akafanyiwa tohara?
Nimeona wapi? Ukisema nimeona wapi unakuwa umesema nini wifi? Kwanza wifi, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe hapa umeolewa. Hapa umeolewa. Umekuta tuna mila zetu na desturi. Vipi huja kutuvunjia mila zetu na desturi? Sasa ninachosema kitu kimoja kaka. Habari za kusema unamsikiliza mwanamke sitaki kuzisikia. Nataka kesho mtoto afikishwe. Kama unamsikiliza mke wako haya. Lakini kama mimi nimeshamaliza. Kesho nataka afikishwe.
Sawa dada. Sisi huyu hatuna ukoo naye. Kaolewa tu katika nyumba hii.
Hata kama mme wangu. Hapana, mtoto wa kike afanyiwe tohara. Wewe umeona wapi mtoto wa kike akafanyiwa tohara?
Nimeipokea.
Tumeagizwa na chifu tuje kumkamata Kalekwa. Anahitajika kwenye ngome yake sasa hivi.
Kulikoni kwani?
Wewe ukitaka kujua njoo kwa chifu.
Chifu! Chifu! Sina haja ya shikamo yako. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe unanizunguka mimi mbuyu? Mimi? Ha! Ha! Wewe unapanga mipango ya kumtesa binti yako? Unakaa na watu huko. Mnaniteta mimi? Kwa taarifa yako, mimi sitetwi. Utakachokiongea wewe, mimi lazima nikipate. Unaniteta? Wewe? Tumeongea hapa mimi na wewe. Unakwenda kunigeuka? Mimi ni kiongozi jasiri, nisiyeteteleka. Amri yangu lazima itekelezwe. Sasa kwa taarifa yako, huwezi kunizunguka mimi mbuyu. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe! Sasa kwa taarifa yako, nakupa onyo. Nakupa onyo.
Usiendelee kunidharau mimi kama kiongozi wako. Pumbavu mkubwa wewe. Rudi hapa! Rudi hapa! Nyang'au wewe. Sasa nakwambia hivi. Huyu binti huyu mchumba wa mtoto wangu atakaa pale, makazi yake atakaa pale kwenye kibanda. Mpaka hapo ndoa atakapofungwa. Kimbia! Na wewe kama kiti ndani. Wewe ndani.
Kalekwa. Kalekwa. Sasa Kalekwa, muda wote naongea na wewe umekaa unainamia chini, hutaki kuniangalia. Kwa hiyo wewe ufahamu wala hujui kabisa kwenye kijiji hichi kwamba wewe ndio unaoninyima mimi usingizi, kula na kufanya shughuli zangu. Ina maana utambui? Na kama Kalekwa nakwambia kama hutaki kunipa mimi ninachokihitaji, na kuapia kwenye kijiji hichi, dada yako ambaye unamtegemea wewe na dada yako unamtegemea wewe, nakwambia wewe labda sio mtoto wa chifu kwenye kijiji hichi. Na naondoka, narudi na jibu.
Heshima yako Malkia.
Nimepokea, karibu.
Asante. Malkia, mimi nimekuja na shida.
Shida gani?
Ona mdogo wangu anavyoteseka. Naomba uniombee kwa mfalme. Kama kuolewa, nimekubali ataolewa, kuliko hata anavyopata shida pale, jua lake, mvua lake. Naomba uniombee.
Sawa, mimi nimekuelewa mdogo wangu, ila atakaporudi mfalme nitamueleza. Kama atakuwa amekubali, basi utamuona mdogo wako anarudi. Endapo ukiona kimya, mdogo wako hajarudi, mfalme amekataa.
Sawa, nashukuru. Mimi naenda.
Nakupenda sana. Nakupenda.
Sawa.
Nakupenda sana mume wangu.
Kweli. Nashukuru sana kusikia hivi. Ila na mimi nikwambie kitu. Mimi nakupenda zaidi yako.
Kweli?
Sana tu. Alafu nilipoamua kuja kukuoa wewe, nadhani sikukosea. Nilikuja nikatulia, nikakuchagua na nikakuona kwamba kweli wewe ni mrembo.
Nashukuru sana mume wangu.
Ila ninachokiomba kitu hiki kimoja. Isije ikatokea siku umenisaliti. Tutakuja kukosana mke wangu.
Haiwezekani, hakiwezi kutokea kitu kama hicho mume wangu.
Kweli. Nakupenda sana mke wangu.
Hata mimi pia nakupenda.
Asante.
Haya, asante mume wangu.
Maisha ya uongozi ni mazuri sana.
Ila mume wangu, kuna kitu kanikwambia kizuri.
Wewe ongea, ongea, usiwe na wasiwasi. Tena kuwa huru. Chochote unachokitaka wewe, mimi nipo tayari kukitimiza.
Kweli?
Kabisa.
Siku moja dada Kingaleko alikuja hapa nyumbani. Alikuja kunieleza anaomba mdogo wake tumfungulie pale ili sisi
Hey! Una matatizo gani? Unaumwa?
Siumwi.
Haya ndio mazungumzo kuniambia. Yaani unakaa unanieleza utumbo huo.
Mbona sijamaliza sasa mume wangu?
Umalize nini? Mimi nimeshakuelewa kabla hujamaliza. Mbona unanikosea adabu? Yaani nimfungulie Kalekwa aende wapi?
Basi mume wangu nisamehe.
Hakuna cha msamaha. Huo ni upumbavu. Tumekaa tunazungumza vitu vya msingi, unakuja kunigeuzia kibao.
Si ulisema unanipenda wewe?
Hakuna kitu kama hicho. Sina mapenzi kama hayo. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe ni mwanamke tu hapa. Wewe umeolewa tu hapa. Huna mamlaka zaidi ya kwangu mimi. Nimeshaamua kwamba yule binti atakaa mle ndani mpaka ndoa itakapopita. Afunguliwe aende wapi? Unanikiuka? Unanikiuka?
Hapana mume wangu.
Sasa kwa kuwa umeshanikera, naomba ondoka. Ondoka katika mboni ya macho yangu. Sitaki kukuona. Jinga mkubwa wewe. Nimfungulie Kalekwa mimi ili iweje? Nipate shoti tena kumtafuta?
Umfuate Beleko. Umwambie kesho ndio siku ya kufanyiwa mitohara. Mwambie afanye kila awezavyo aje kuniokoa.
Sawa sawa. Na kwa hili nitakusaidia. Nitafanya hivyo.
Beleko.
Beleko. Mambo.
Mbona usiku vipi?
Usiulize. Sikiza nikwambie. Hivi unajua kwamba kesho ndio siku ya ukeketwaji kwa wasichana hapa kijijini?
Ya, najua.
Unajua? Sasa nakwambia kitu kimoja.
Ya.
Na hapa tunapoongea hapa, wengine washaandaliwa wote kwa ajili ya ukeketwaji.
Sawa.
Ehe. Sasa nakuomba, naomba ukamwokoe yule binti. Najua nikisema hivyo ushanielewa.
Ndio nimekuelewa.
Ehe. Naomba ukamwokoe yule binti. Hana msaada tena mwingine tofauti na wewe. Wewe ndio kumsaidia.
Nenda kamwambie, sawa?
Ndio.
Anapokwenda kufanyiwa ukeketaji, ajaribu kuwatoroka wale wakunga, akimbia hadi pale pale tunapokutanaga, mimi nitampitia.
Ndio. Ndio. Haina.
Nipo huku.
Mbona upo huku peke yako?
Ah, safi tu.
Sasa huku umekaa peke yako huko.
Si nimepumzika tu. Shangazi, mimi nina kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Eti nini maana kukeketwa?
Kukeketwa?
Yeah.
We kukeketwa kuna kuhusu nini? Habari za kukeketwa achana nazo, wewe hazikuhusu.
Lakini shangazi, mimi nauliza nataka kujua kwa sababu kijiji kizima habari zilizoenea ni kukeketwa, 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 na mimi sijui. Ndio maana nikakuuliza kama mtu mzima, nini maana yake?
Hizo habari hazikuhusu. Hazikuhusu kabisa, tena uziache. Twende nikakuagize nilichokuitia. Uachane nazo kabisa habari za kukeketwa.
Mke wangu samani, samani, naomba usiondoke. Nimesikia habari zenu zote mlizokuwa mnazizungumzia hapa. Hebu naomba muweke wazi huyu kijana anachokuuliza huyu mtoto.
Uwazi gani unataka nimweke mtoto?
Hayo masuala ya ukeketwaji muweke wazi. Wewe kauliza, sio mtoto mdogo anataka kujua masuala ya ukeketwaji. Unamficha nini? Mwanangu Belekwa, asikufiche shangazi yako. Masuala ya ukeketaji unavyoyasikia ni mtoto wa kike anatairiwa. Ulishawahi kuona wapi mtoto wa kike anatairiwa?
Ah!
Sio.
Anakudanganya mwanangu. Kwani unamdanganya?
Mke wangu, unajua tabia mimi siipendi. Mweke wazi huyu mtoto, sio unamficha bwana. Mtoto wa kike anatairiwa tangu lini? Acha habari zako hizo.
Anakudanganya. Twende nikakuagize nilichokuitia. Usimsikilize huyu.
Naomba nenda kasikilize anachotaka kukueleza kiwe cha maana, asikueleze upuuzi wake wa masuala ya ukeketwaji. Na mke wangu nakwambia, mio mila na desturi zako sijui za ukeketwaji, utaolewa na mila na desturi. Pumbavu wewe. Nataka kumdanganya mtoto ukeketwaji, sijui unaficha nini? Pumbavu mkubwa wewe. Sipendi habari zako za ajabu ajabu mimi.
Kazi tuendelee.
Hivyo nyewe toka mwanzo mnasukana tu. Leo hatuli hapa.
Mume wangu leo hata hatuli, hamna hata mpishi.
Hodi hodi hodi.
Karibu shemeji.
Karibu kaka.
Asante, habari za hapa?
Hapa kwema tu.
Kwanza nashukuru sana shemeji, nimekukuta.
Kuna tatizo?
Tatizo lipo shemeji, kweli wewe shemeji yangu una akili timamu?
Sasa unanitukana shemeji.
Sio na kutukana na kuuliza una akili timamu kwenye kichwa chako shemeji?
Shemeji unanitukana.
Shemeji, hayo maswala ya tohara yalishapitwa na wakati. We ni mtoto wa kiume, sio ufuatie maswala ya tohara.
Hayo yamepitwa kwako wewe, lakini kwetu sisi bado yapo.
Kwangu mimi. Mila zenu eh? Dada, samahani sana.
Oh kaka.
Sijaja mimi kuwagombanisha. Nimekuja lengo nimkute shemeji na nashukuru nimemkuta. Mimi nimetoka nyumbani kugombana na wifi yako dadake yeye huyu maswala ya kipumbavu ya tohara. Shemeji, wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ubadilike. Shemeji, mimi sijaja kugombana na wewe. Mimi naondoka. Ila jiangalie wewe mtoto wa kiume, ukifuatisha maswala ya tohara na wewe utapigwa tohara.
Hii ndo mila zetu.
Kweli kabisa.
Ndio nishakueleza naondoka na ubwege wako baki nao, pumbavu wewe.
Hii ndo mila zetu na desturi.
Baba, hivi kwa nini bado unaendekeza mila za zamani? Mimi kweli nifanyiwe tohara hapa kijijini kweli?
Shangazi yako kafanyiwa tohara. Bibi yako kafanyiwa tohara. Wewe usifanyiwe tohara kwa sababu gani? Eh? Wewe itakuwa cha ajabu wewe.
Baba, mimi sipo tayari kabisa.
Mme wangu ilikuwa zamani hiyo, sio sasa hivi.
Kena wewe. Mbavu. Zamani zamani nini? Enzi za mababu na mabibi hizo zilikuwa zinafanyika.
Heshima.
Nimepokea. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Chifu, sisi tumekuja. Kuja kwetu huku tumekuja kukueleza swala la yule binti. Mamake amegoma kabisa, ambaye ni wifi yangu. Mabinti wenzie wote wamefika kule, lakini yeye hataki, mamake amegoma kabisa. Anasema hakubaliani kabisa na hilo swala. Kwa tumekuja kukuletea hizi habari.
Ni kweli mkuu?
Mna uhakika mnachokisema?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Sawa. Basi hilo swala niacheni mimi.
Sawa.
Nitajua nini cha kufanya. Ila hapa kuna kitu hiki kimoja. Naomba muwe makini katika hili jambo.
Sawa chifu.
Naomba muwe makini katika hili jambo.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa mkuu.
Nyinyi nawategemea sana. Ni wakunga wangu wa jadi ninaowaamini. Kwa hiyo asitokee mtu mwingine akaja kutuyumbisha. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa. Sasa lakini chifu, tutafanyaje? Unatushauri vipi juu ya hili swala?
Cha kufanya hapo, nyinyi na mimi kwa kitu hiki kimoja, tuhakikishe kabisa kwamba mila na tamaduni inaheshimika katika kijiji chetu.
Sawa sawa mkuu.
Mtoto wa kike akishakubaliwa aolewe, na mtoto wa kike binti lazima afanyiwe tohara.
Sawa sawa mkuu.
Sawa eh? Haya. Na lingine?
Hatuna.
Hamna eh? Sasa ole wenu na nyinyi mtoke na hao wazembe. Mtanieleza kama maharage mboga au yanasaidia. Asanteni sana. Wagunga, toka na mkeo ndani.
Heshima yako mtukufu.
Nimepokea.
Heshima yako chifu.
Mbavu mkubwa wewe. Asante sana baba. Sikia. Nimekuja kwa huyu mkeo kumpa onyo. Wewe mwanamke, unafanya fitina. Unafanya kampeni hapa kijijini. Unapinga tohara, unapinga mila na tamaduni. Wewe nakuomba tafadhali tuheshimu na ziheshimu mila na tamaduni. Sawa sawa?
Sawa chifu.
Unaniheshimu niheshimu.
Nakuheshimu chifu.
Unaniheshimu niheshimu.
Nakuheshimu chifu.
Sasa kama unaniheshimu, naomba tafadhali achana na hizi habari, achana na fitina. Mimi ndio kiongozi wa hiki kijiji. Amri yangu lazima ifuatwe. Pumbavu mkubwa wewe. Jinga mkubwa wewe. Sasa kwa taarifa yako, usipoachana na hizi habari, maisha yako yapo hatarini. Nyang'awe.
Manake huyu ndo kikwazo. Yeye ndo analipinga swala hili. Mimi naliomba leo kesho binti yangu afanyiwe tohara ili binti yangu awe msafi. Asante chifu kwa kunisaidia.
Dawa ya moto ni moto. Sawa?
Sawa.
Huyu chungu kipo jikoni kinachemka.
Sawa.
Twende.
Unasapoti ujinga tu. Hivi una akili kweli wewe mwanamume mzima?
Mbona mbele ya chifu hujasema maneno haya?
Kwani anachochea moto nani, si wewe?
Wewe si ulikuwa unamuogopa hapa, mbona umenyamaza kimya?
Sasa nakwambia hivi, iwe isiwe, mwanangu afanyiwi tohara.
Atafanyiwa.
Hafanyiwi na sikubali.
Na nitamwambia chifu.
Mwambie.
Kido kido twenele.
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 Kido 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 twenele.
Twenele. Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido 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 twenele.
twenele. Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele.
Kido kido twenele. Kido kido twenele. Kido twenele. Kido kido twenele. Kido kido
twenele.
Kido twenele.
Kido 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 twenele.
Vipi tena? Kuna taarifa mbaya kidogo. Taarifa ambayo imenihuzunisha na imenisikitisha sana. Binti yangu na Viwe pamoja na Kalekwa wametoroka kwenye tohara.
Kalekwa?
Kwa hiyo kuanzia hivi sasa ili zoezi nalisimamisha kwa sababu kichwa changu kimeshavurugika.
Hapana baba. Kalekwa naenda kumtafuta mimi mwenyewe na namleta hapa. Na hivi ninaenda.
Wewe?
Hapana baba, hapana.
Sawa. Yule mwacheni aende yeye mwenyewe. Sawa? Kwa sababu namuamini ni kidume cha mbegu. Lakini nyinyi kuanzia sasa hivi kila mtu achukue nafasi yake afanye shughuli yake. Sawa?
Muda.
Nafika sasa hivi.
Sawa, nipate mimi sawa.
Beko, nimechoka. Nimechoka.
Kwa tunafanyaje sasa? Basi kaa.
Nimechoka front kumekauka. Na kiu cha maji.
Kitu maji. Sawa, sikia. Kama dakika moja sawa.
Umetoka wapi?
Shamba.
Shamba eh?
Ndio.
Makosa. Msije mkafanya makosa.
Makosa.
Kifanyike kitendo cha kishujaa na wakubali.
Sawa sawa mkuu. Hili jambo yani jambo tumevumilia muda mrefu. Hapa hamna makosa tena.
Habari zenu.
Sema. Nini?
Mtu wenu yupo nyuma anakuja. Muda sio mrefu anaweza akafika hapa.
Anakuja.
Habari ndio hiyo.
Heshima yako mtoto mwana wa chifu.
Nimepokea. Hamjamuona Kalekwa maeneo?
Hapana, hatujamuona kaka.
Hamjamuona?
Hatujamuona. Hatujamuona.
Namtafuta yeye. Tafuta Kalekwa. Kalekwa.
Useme hivyo mwanangu, Mungu yupo atakusaidia. Useme hivyo, Mungu yupo.
Usiseme.
Mungu yupo atakusaidia.
Mama Tanga. Mama Tanga.
Pole. Mume wangu. Haya yote ulisababisha wewe mume wangu. Laiti kama ungenisikia, haya yote yasingetokea.
Hapana, sio muda wa kulaumiana huu. Sio muda wa kulaumiana. Tumwangalie hali ya mtoto kwanza. Naam mwanangu.
Baba, lakini ungemsikiliza mama yote asingetokea baba.
Hapana mwanangu. Hata bibi yako ilikuwa hivyo hivyo. Lakini Mungu akamsaidia. Mwatanga, usijali utapona. Mizimu yote ipo pamoja na wewe.
Mwanangu pole.
Mama Tanga.
Mwanangu.
Mama Tanga. Mama.
Vipi?
Mwanangu vipi mwanangu?
Ah, Mwatanga. Mwatanga mwanangu. Ah, mtoto wenyewe ndo bado huyu huyu.
Mwanangu! Matanga!
Leo Mungu umemchukua. Mwatanga mwanangu. Ah, Mwatanga. Ah. Mila kumbe hizi sio nzuri. Mila hizi potofu.
Amka mama! Amka mama, unaniacha peke yangu.
Ah. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi sitarudia mila kama hizi tena.
Chifu na wewe unasababisha mwanangu mpaka amefariki. Chifu, chifu nikubali, nilipia mwanangu chifu. Chifu na mwanangu chifu. Nilipia mwanangu chifu. Chifu nilipia mwanangu, nataka mwanangu chifu.
Hey! Niondolee kelele zako hapa. Kinachokuuliza kitu gani?
Nalia kwa sababu mwanangu amefariki na uchungu sana, yote umesababisha yeye katika hiki kijiji. Laiti kama ungenisikia mimi nilikuwa nachosema, mwanangu asingefariki.
Wewe, jiheshimu. Umenielewa vizuri hapo eh? Na kuheshimu na naomba uniheshimu. Hivi nikuulize swali. Huyo mwanao ana thamani gani mbele ya kijiji hiki?
Mwanangu ndo mwenye thamani kuliko ni kijiji.
Ondoa uchafu huo. Mwanao ana thamani mbele ya kijiji? Mwanao nani? Mwanao kitu gani? Wanakufa wanyama. Itakuwa mwanao? Mwanao sasa sana ngedere tu. Mwanao ana thamani, mwanao amekufa au si bwana kwa kazi ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu. Unaingilia mipango ya Mungu. Unasingizia tohara. Jiheshimu. Na kuheshimu na mimi naomba uniheshimu. Sawa sawa?
Sawa, lakini hata kama wewe ndio usababisha kifo cha mwanangu mpaka mwanangu amefariki kwa sababu na mila zenu za kuendekeza za kishetani tu. Mimi sitaki mila kama hizo na namtaka mwanangu, nilipie mwanangu.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia.
Yaani mimi ni mzee mtoto wako wewe.
Ndio.
Unanitusi? Unanitusi? Pumbavu mkubwa wewe. Piga magoti. Piga magoti. Pumbavu mkubwa wewe. Sasa umelikoroga, leo utalinywa. Umenielewa vizuri hapo eh? Na mwana kiranga alaliwi matanga. Lala chini. Lala kifudifudi. Jinga mkubwa wewe. Lala. Hesabu. Hesabu ngapi hiyo? Moja. Ngapi hiyo? Tatu. Ngapi hiyo? Hiyo ya ngapi? Tano. Tano. Nataka zitimie ngapi? Zitimie ngapi? Zitimie ngapi? Zitimie ngapi? Unasemaje? Eh? Lala chini. Lala chini za kwake yeye tatu na kumalizia wewe. Nilikutega tu. Nilikuwa na idadi ya fimbo 10. Sasa kwa vile umesema zimetosha 7, lala wewe chini.
Basi endelea.
Pumbavu wewe. Nyanyuka. Sasa unakimbia hapa. Unakwenda kumzika mwanao ikiwa kaburini au umemchoma moto au umemtia baharini. Hiyo mimi hainihusu. Mwanao sawa sawa na kunguni kwangu, takataka tu. Na mila itaendelea kama kawaida. Pumbavu mkubwa. Toka! Toka! Unasema ni gani kwangu mimi?
Chief,
Naam.
na jambo nataka nikushauri
Jambo gani?
juu ya kufanyiwa tohara kwa hapa kijijini. Imekuwa gumzo, si watoto, si kina mama na wala si wazee. Ikiwezekana chifu wangu wachana na yeye kufanyiwa tohara.
Ni kweli mume wangu, hata mimi pia nakuomba. Anachokiongea mlinzi wako ni cha kweli. Natakiwa uachane na hizi mila hapa kijijini.
Lakini mama, anachoongea chifu ni cha umuhimu. Anatimiza mila na desturi za kijiji chetu.
Hongera sana binti yangu. Umeongea maneno yenye hekima na busara sana. Pamoja na kuwa wewe ni mlinzi wa mke wangu. Inatakiwa tuwaelimishe hawa watu kwa sababu hawaelewi mimi nini nasimamia. Asante sana binti. Mimi nimewaelewa. Ila kuna kitu kimoja. Mnafahamu kwamba hili ni ombi, si ndio eh? Na kwenye ombi kuna mambo haya
Mawili.
Mawili.
kukubaliwa ama
Kataliwa.
mimi nasema kwa hili mmefeli. Jipangeni upya.
Lakini chifu,
Lakini nini? Nasema mmefeli na maana yangu. Sitoweza kuacha mila na tamaduni ambazo nimeachiwa na babu yangu, nimerisi kwa bibi zangu. Nitahakikisha naendeleza mpaka mwisho wa maisha yangu. Amini, kama ni kufa, kama ni kupona hao mabinti, hiyo ni kazi ya Mungu, sio mimi. Wangapi wanakufa? Nani atakayeruka? Na siku nyingine, shauri, kama unataka kukaa na mimi, ongea maneno ya busara, nitakuelewa, lakini sio utumbo huo.
Lakini unakumbuka chifu mimi
Sitaki tena maongezi mengine. Nikisha kusema nimesema, nadhani unanijua. Usiamshe mizuka yangu. Mimi najitambua kuliko hata wewe. Sawa?
sawa,
Unanielewa vizuri hapo?
nakuelewa.
Haiwezekani. Haiwezekani kuacha mila na tamaduni. Nitafanya hizo mila mpaka naingia kaburini.
Heshima yako mkuu.
Nimeipokea. Naomba mniazime masikio yenu. Hali ya hewa imebadilika hapa kijijini. Nadhani hili mnalijua. Sawa sawa?
Sawa chifu.
Sawa sawa?
Sawa chifu.
Kwa nini anaitikia mtu mmoja? Kwa nini? Kwa nini anaitikia mtu mmoja? Sawa sawa?
Sawa chifu.
Blaligaigai. Watoto wangu na Viwe na Chitema wameondoka katika mazingira ya kutatanisha. Hili swala sitokubaliana nalo katu. Sasa natoa amri hii moja. Huyu na Viwe kama mtampata, hakikisheni kabisa anafanyiwa tohara huko huko. Sawa sawa?
Sawa chifu.
Sawa sawa?
Sawa chifu.
Sasa ole wenu, muende huko mrudi mkiwa nyinyi peke yenu. Basi vichwa vyenu na shingo zenu zitakuwa ni halali yangu. Tunaelewana?
Sawa chifu, tunakuelewa.
Tunaelewana? Katika hili sina huruma na mtu yoyote. Haiwezekani. Mila na tamaduni lazima zifuatwe. Watoto wa wenzangu wafanyiwe tohara, binti yangu mimi asifanyiwe tohara. Hilo swala halitowezekana katu kamwe. Sasa kilichobakia ni vitendo, sio maneno. Yarudi babu zao.
Ndio chifu. Heshima yako chifu.
Nahitaji jibu.
Hatujafanikiwa kuwapata chifu.
Mnasema
Hatujafanikiwa kuwapata.
pumbavu zenu. Kwa nini? Kwa nini hamjafanikiwa kuwapata? Kwa nini? Unasemaje? Eti hamsikii? Hamsikii? Kilichomkuta Kibeku, basi jua na ungo kitamkuta.
Daligai. Mnanielewa? Mimi nilishaahidi kwamba sina huruma na mtu yoyote. Nadhani mmemwona mwenzenu nilivyomuua kikatili. Bado zamu yenu ninyi, jiandaeni. Nimesema mwende mkawatafute watoto wangu, mniletee hapa, mnakuja kuniletea majibu ya utumbo. Nyinyi ni wapumbavu nini? Sina mzaa juu ya hili. Kama mbwali na iwe mbwali. Sasa nitawaongezea nguvu. Wewe Fulafula utabaki hapa kunilinda mimi. Na wewe mtakwenda na wapumbavu wenzenu. Hakikisheni mnakwenda kuniletea watoto wangu tena wakiwa hai. Na huyo mmoja awe ameshafanyia tohara huko huko. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Chemka, chemka. Banda.
Odi. Karibu wifi.
Wifi, habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Marahaba kaka, nimemkuta.
Wifi yangu vipi? Mbona upo juu juu?
Ah, namtaka kaka kwanza wifi.
Kuna tatizo?
Kuna tatizo.
Mume wangu.
Vipi dada?
Kaka, habari za hapa?
Kwema, za nyumbani.
Nyumbani nzuri kaka, hapa kijijini kuna habari mbaya.
Habari mbaya? Habari gani tena?
Mtoto wa chifu amekufa.
Mtoto wa chifu amekufa?
Amekufa. Nimekutana nao hapo sasa hivi. Wamembeba machela wale walinzi wake, wanampeleka kwenye ngome kwa chifu. Mimi nakwenda.
Zama gani li kijijini hapa?
Mimi nakwenda. Habari hizi waambie na wengine.
Haya dadangu, nenda salama. Mtoto wa chifu amekufa.
Kuna matatizo hapa kijijini kwetu mume wangu.
Hiyo ishakuwa tatizo. Sasa wewe Kimbelembele chako umekwenda kisimani. Umekwenda kumehadisia, sina habari hizi hazijasambaa. Msalaba huo utaubeba wewe.
Nini? Nini ninachokiona mbele ya macho yangu? Nini? Kitu gani kimempata Chitema? Kimemkuta kitu gani Chitema?
Tumekuta amekufa.
Ah! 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 Hapana! Hapana! Yaani wameniulia mtoto wangu. Wameua mtoto wangu. Wamemuua Chitema wangu, Chitema wangu, tegemeo langu. Wameniulia. Ina maana wamemuua mtoto wangu. Wameua kidume changu. Wameua hazina yangu. Hazina yangu imeondoka, Chitema wangu. Hapana! Sasa wameuwasha moto, na huu moto si wa kifuu bali ni wa shokora. Wanalipa damu ya mtoto wangu Chitema. Kama mbwali na iwe mbwali. Haiwezekani. Asante Mungu. Niwezeshe Mungu. Nawapa kazi ya mwisho. Acheni maiti ya mwanangu, kanileteni binti yangu, mumlete akiwa hali ya kuwa amekeketwa, sawa, amefanywa tohara, sawa.
Sawa shefu.
Tawanyikeni, tawanyikeni haraka, nimevurugwa, tawanyikeni haraka.
Njoo nikwambie. Nakwambia hivi, mfungue Ng'alekwa aende kwao.
Naam.
Alafu nenda kwa Bereko mwambie amtoroshe na viwe ili kesho walinzi wa chifu nyumba hadi nyumba wanamtafuta na viwe. Kwa hiyo naomba mwambie amtoroshe.
Haya sawa.
Umeelewa?
Sawa mama, nimekuelewa. Dereko.
Deleko.
Nani?
Njoo njoo njoo.
Basi.
Deleko.
Nakuja.
Deleko. Njoo njoo.
Mbona usiku vipi?
Sikiliza nikwambie. Naomba umtoroshe huyo binti kesho asubuhi. Naomba umtoroshe. Walinzi wa mfalme kesho wanapita nyumba kila nyumba. Kwa nakuomba ndugu yangu. Nakuomba mimi nimekuja kukuletea ujumbe. Fanya hivyo nakuomba. Fanya hivyo.
Na viwe. Mbona kwa kitako usiku mzima ulali kulikoni? Eh?
Hivi Beleko, nitaishi maisha haya humu ndani mpaka lini?
Uko unaishi maisha gani?
Asubuhi nipo ndani, mchana nipo ndani.
Mbona unatakaje mwenyewe na viwe? Eh? Hebu tambua kwamba kijiji unavyotafuta. Humu ndani ndo msaada wako mimi kukusaidia. Eh? Unadhani mimi nitakupeleka wapi bila kuweka humu ndani? Hmm?
Naomba unipeleke tofauti na kijiji cha hapa kwetu.
Ina maana nikutoroshe, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Naomba tulale basi. Kesho mimi nitajua nitakupeleka wapi. Mimi kwa sababu sitaki upate shida mpenzi wangu, nakupenda sana. Umeelewa? Tulale basi mama.
Twendeni. Twendeni.
Kuna nini?
Mwali hali mbaya. Twendeni.
Chifu. Chifu!
Chifu, samahani.
Hey! Tulia. Tulia. Nataka mniambie kipi kimemkuta binti yangu?
Ametoka damu nyingi.
Yaani mnamaanisha kwamba amefariki? Mmeniulia mtoto wangu. Mmeniulia binti yangu. Nyie kina mama ni tafadhalini tutaniane. Huyu ni binti yangu mrembo, ninayempenda na tegemeo langu ujue. Haiwezekani nipate hasara. Nimepata hasara kwa mtoto wangu wa kiume, leo nipate hasara kwa mtoto wangu wa kike. Mnaniulia watoto wangu kwa nini? Nyinyi ni wakunga ambaye mimi ninawaamini. Nawauliza nyinyi, kwa nini mmuue? Hamna majibu eh? Hamna majibu eh? Sasa kwa taarifa yenu, aliyeuawa kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga. Tumeelewana?
Choko choko mchokore pesa. Mimi binadamu mwenzenu hamtoniweza nyie kina mama hata siku moja. Sasa ole wenu. Mtakiona kilichomtoa kanga manyoya. Subiri. Askari, dhibiti hao. Sio. Piga magoti. Toa shada. Toa shada. Toa shada. Niwe.
Lakini mume wangu, yote uliyotaka wewe haya. Umeona sasa mtoto? Unafanya nini? Nilikwambia niachana na mila zako, umeona mume wangu? Kwa kweli sasa ushiriki na mambo ya kizamani nini sasa kama hivyo mtoto?
Huu sio muda wa kulaumiana.
Atapoteza damu nyingi huyu.
Hebu tusilaumiane.
Lazima nikulaumu mimi.
Sauti yangu masikini. Pole sana.
Pole mwanangu.
Mungu nisamehe mimi. Nakushukuru Mungu kwa kuwa binti yangu anapumua. Nilidhani ameshakufa binti yangu. Haya yote ni makosa yangu mimi. Naomba unisamehe mimi, naomba unisamehe. Naomba unisamehe Mwenyezi Mungu kwa makosa yote niliyoyafanya. Nitaka kumpoteza binti yangu kwa uzembe niliokuwa nao mimi, kwa kuendekeza mila za zamani, mila ambazo zimepitwa na wakati. Najutia nafsi yangu, najutia nafsi yangu, najilaumu kwa nini watoto wenzangu nimewaua bila makosa. Nasema kuanzia leo hii natoa ahadi kwa nyinyi wote, na nyinyi muwe wajumbe kwa wenzenu. Kuanzia leo, kwa kuwa nilitaka kumpoteza mtoto wangu kwa swala la ukeketaji, nasema kuanzia leo kijiji chote sitaki masuala ya ukeketaji tena, iwe marufuku. Tumeelewana? Tumeelewana? Ndio. Najutia nafsi yangu, najutia nafsi yangu. Mungu nisamehe kwa watu walio, kwa vijana waliotangulia wenzangu. Kweli mila zingine ni za kipuuzi na za kipumbavu kabisa. Naomba ndugu zangu tuachane na mila hizo, tuachane na mila hizo. Mimi kuanzia leo nimejifunza kutokana na makosa. Pole sana binti yangu. Hebu kwani muingize ndani. Kwani muingize haraka. Sameni sana. Tuziache hizi mila. Muingize ndani. Tuziache hizi mila. Sawa? Eh? Tumwombe Mungu atusamehe.